Kikosi cha barabarani na wale bodaboda wamekuwa wakihusika katika matukio mbalimbali ya kisiasa na wamekuwa wakiweza kusherehesha vizuri na kufanya shughuli iweze kunoga. Na hapa tunawaona na t-shirt zao za rangi ya kijani, rangi maarufu ya Chama cha Mapinduzi, na njano kadhalika. Lakini vile vile wengine wanaweka tu scarf zao ili mradi tu kwamba waweze kuhusika kikamilifu katika tukio hili ambalo litabakia kwa namna yoyote ile, itabakia kuwa kumbukumbu kwamba huyu na yule akikumbuka kwamba alikuwepo katika eneo hili la Mbagala Zakhiem siku ya utambulisho jijini Dar es Salaam wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli, akiwa naye mgombea mwenza mwanamama Samia Suluhu Hassan. Hizi ni shughuli za mwanzo mwanzo za matayarisho, na inaelekea kabisa kwamba shughuli inaelekea sasa kufika mahali pake ambapo imekusudiwa, wakisubiriwa wale wageni ambao utakuwa inatoka hotuba za kuweza kuleta matumaini kwa Chama cha Mapinduzi, lakini wakijua vile vile kwamba haya wameyamaliza ndani ya chama na unabakia sasa mtihani wa kukabiliana na vyama vingine ambavyo navyo vinaendelea na michakato yao ya kupata yule wa kuweza kushindana na Dr. Magufuli kama vile Ukawa. Ni
Kina mama mnaweza. Safari ya mkupiga 50-50. Mmepiga 66 kwa pointi 3.
huyu ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo nilikutambulisha hapo awali.
Kina mama wakali.
Ni maarufu zaidi kwa jina la Gaddafi. Hajawahi kutuambia kwa nini hilo jina alipewa. Tunajua mwenye jina hasa alikuwa ni rais wa Libya, Muammar Gaddafi, ambaye alikumbana na misukosuko, lakini huyu ni Simba. Na msafara unaanza kuingia hapa katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhiem. Ni mkuu wa mkoa Said Meck Sadik anaingia. Tunawaona wabunge wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wametangulia hapa, Mussa Azzan almaarufu Zungu